Maisha yako. What do you see? Muulize, unaona nini? Amwambie wewe unaona nini tafadhali? Wewe ni nani? Unajifahamu vipi? Haijalishi unapitia nini, mwana wa Mungu. Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake. Ameumba akiwa na uwezo ndani yako. Amekuambia unaweza kufanya mambo makubwa. Usiruhusu moyo wako kubeba sura zingine, mambo mengine yasiyotoka kwa Mungu. Nenda soma Biblia, jifahamu wewe ni nani katika Kristo Yesu. Usibebe picha yoyote inayokuhusu. Mwalimu Joyce Meyer ni mhubiri mkubwa kimataifa. Alifundisha somo moja ambalo lilitokana na maisha yake, kutokana na changamoto na mapito aliyoyapitia. Akasema alikuwa ameharibika moyoni, alikuwa ni kama anaenda. Mfano mzuri ni yule nani, Mefiboshethi, mnamfahamu. Alitendewa mema na Daudi. Akamuuliza Daudi akamwambia, mimi ni nani unanifanyia mambo mema hayo unafanyia kwa mbwa mfu? Mbwa sio mbwa, yaani alivuka level ya kuwa mbwa, ni mwanadamu, mwana wa mfalme. Haleluya! Kwa sababu ya mapito aliyopita alivuka level ya kuona kwamba isistahili hata kuwa mbwa, mimi ni mbwa mfu. Maanake alikuwa amevuka level ya kukata tamaa, hana mtazamo, hana sura ya mbele, haoni uelekeo. Kanisa, tunakaribia kumaliza mwaka. Naomba umalize mwaka kishujaa. Naomba umalize mwaka katika nguvu. Umalize mwaka ukiwa na image mpya ambayo Mungu atafanya, ili uanze mwaka ukiwa na kusudi, uanze mwaka ukiwa na nguvu mpya. Niliwaambia kwamba vita ya Goliati, that battle, ile vita ilikuwa imepangwa, ilikuwa imepangiliwa. Angalia, Goliati alikuwa anaamka anawatukana asubuhi, anawatukana usiku. Alichokuwa anawaambia nini? Alikuwa anawaharibia siku asubuhi, anawawahi kabla hawajawaza mema, kabla hawajafikiri mema, awachanganye, awapandie negative, awapandie mtazamo sio sawa, waone Mungu amewaacha. Enyi mnaojiita watu wa Mungu, Mungu wenu yuko wapi? Angewasaidia. Akimaliza anawacha while they are very confused, wakiwa wamechanganyikiwa. Aliye hodari hafikiri kwamba yeye ni hodari, anawaza mkuki wa Goliati una nguvu, anawaza Goliati ni shujaa aliyepigana miaka mingi, hakuna anayetokeza, hata ile shujaa hakuna anayetokeza kwenda kupigana, kwa sababu asubuhi mapema Goliati amewaathiri akili. Alafu anawasubiri usiku wakienda kulala. Biblia inasema mahali ambapo mwanadamu amepumzika, moyo wake unawasiliana na Mungu. Wakati huo usiku, Mungu akiwasiliana na moyo wako, sikiliza, moyo wako unalisha akili yako. Usiku ukiwa umekaa umetulia, mawazo ya Mungu yanakuja kwenye moyo wako, moyo wako unaanza kulisha akili yako. Wengi wasiotumia usiku wao vizuri, waliolala na mawazo na stress, waliolala wamechanganyikiwa. Angalia, ukilala usingizi utaamka pale pale ulipofikia jana. Ulipolala umepitiwa na usingizi. Ndio maana mwingine unaweza ukalala umesinzia, kidole kiko kwenye Instagram, ukaamka unawaza pale pale ulipokuwa umefika. Kwa nini? Kwa sababu usiku wako ni wa muhimu sana. Usiku wako ni wa muhimu sana. Kama haleluya. Ndio maana unashauriwa wakati mwingine lala mapema, kama una sababu ya kuchelewesha. Lala mapema. Usisubiri usingizi ukukute kwenye simu mpaka inadondoka kisha uko kwenye simu. Usisubiri uamshwe na kelele za watoto umesinzia kwenye TV. Usisubiri. Lala mapema. Wakati huo Mungu anataka upumzike, aongee na wewe, akushirikishe mambo ya kesho, akupe vision ya kesho, akupe uelekeo wa kesho, ili usianze kesho kama kipofu anayepapasa. Mtu wa Mungu anaianza kesho yake akiwa anaifahamu. Mimi nakujaga ibadani, ninajua sura ya ibada itakavyokuwa. Ninakuwa najua sura ya ibada itakavyokuwa. Kwa sababu Mungu, walio wa Mungu, Mungu anawashirikisha. Walio wa Mungu, Biblia inasema nothing will happen unless nimefunua kwa manabii wangu. Hakuna kitakachotokea mpaka nitakapoambia manabii wangu. Mungu anataka kushirikisha mambo yanayokuhusu. Watu wasiotembea na Mungu, siku zao zote zinafanana. Jumatatu mpaka Ijumaa mpaka Jumapili zote zinafanana.
Mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 yote inafanana, ndio maana hakuna mabadiliko. Je, Mungu hafanyi kitu? Hapana, Mungu anafanya, lakini anafanya na nini? Ndio maana Goliati alikuwa anawahi asubuhi, anakuja jioni, aathiri usiku wao, walale wamechoka, waote ndoto za uchovu, walale wamekata tamaa, waende wamekata tamaa, waamke wamekata tamaa, na mwisho wa siku apoteze ushujaa. Mgeuke jirani yako mwambie wewe ni shujaa. Usiogope unapitia mambo yapi, wewe ni shujaa. Mungu anataka kupitia wewe aidhihirishe image yake, aidhihirishe mfano wake. Wanadamu akikuona waone Mungu anayebariki, wanadamu akikuona waone Mungu mwenye furaha ndani yako. Wanafamilia mlioko mahali hapa, tusikubali jambo lolote lile likapenya katikati yetu. Mungu anataka kupitia ndoa yako, kupitia nyumba yako, watu wa mataifa waione sura ya Mungu kupitia ndoa yako. Watu wa mataifa waione sura ya Mungu ndani ya nyumba yako. Watu wajifunze utu wema kutoka kwako. Watu wajifunze upole kutoka kwako. Wajifunze busara, wajifunze hekima kutoka kwako. Wajifunze namna ya kutatua changamoto ipasavyo kupitia kwako. Hiyo ndio sura ya Mungu. Wamwone Mungu anayebariki, atoaye mavumbini. Sio yule Mungu tu ambaye tunamsoma kwenye maandiko, kanitoa chini, kaniweka juu, kanitoa juu mpaka mawinguni, sijui ni mwema. Yes, tuimbe kanisani, maishani mwetu uonekane.